How to start your Canadian job search while you still in Africa. Jinsi ya kutafuta kazi Canada wakati bado uko Afrika. Ikiwa uko na ndoto ya kuja Canada ama unafikiri kuja kuishi Canada, basi video hii itakuwa ni muhimu sana kwako, haswa kama unataka kuja Canada kwa ajili ya kufanya kazi. Hello everyone, na tumai mko salama. Mimi ni wako King Prayer na nachukua fursa hii ya kukaribisha rasmi kwenye channel yako hii ya KHP Canada. So ikiwa wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe kwa ajili usiweze kumiss opportunity ama uwe kati ya wale ambao watapata notification ya wakati wowote ambao tuko live ama tunaweka video mpya. Na tuko na kikundi yetu ya WhatsApp ambao link kwenye description ya video hii, unaweza ukaclick kwa kujoin. Kuna mengi sana ambao utaweza kujifunza hapo kwenye hii group na ni bure, sio ya kulipia chochote. Ya itaweza kukupea tips nyingi sana haswa kama uko Afrika na unapanga kuweza kuenda nje ya bara la Afrika. Na kila Saturday huwa tuko live kwa ajili ya kujibu baadhi ya maswali mbalimbali mida ya saa 2 ikiwa ni jioni masaa ya East African, na pia tunaweza kupeana fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza zile ambazo sisi tunajua, na wakati wote tukikupea fursa ama tukipata njia mzuri ambayo inaweza kukusaidia na tuweze kukuambia kuhusu hiyo njia, ni mzuri sana pia wewe unaweza kufuatilia na kufanya research yako hadi pale ambapo unairidhia ndio unaweza kuifanya. Na kumbuka haya tunaifanya kwa bure, hatuna charge yoyote ama hatulipishi chochote kwa ajili ya kufanya hayo. So leo nataka kuzungumzia jinsi ambavyo unaweza ukajaribu kutafuta kazi ama jinsi ambavyo unaweza ukatafuta kazi hapa Canada wakati bado uko kwenye nchi yako. Ni muhimu sana kutafuta kazi sababu najua Canada siku hizi kuingia, njia rahisi ni kuwa na job offer. Ukipata job offer una urahisi sana ya kuweza kuingia Canada bila kusumbuka. Njia nyingi sana ambazo wengi walikuwa wanatumia hazifanyi kazi sana zaidi ya hilo ambalo nakuzungumzia la kuwa na job offer. Ukiwa na job offer inakuwa rahisi sana kwako wewe kuweza kuingia Canada. Na ni njia mzuri sana ukiingia Canada ukiwa na kazi kuliko kuingia ndio uanze kuja kutafuta hapa. Inaweza ikawa kidogo stressful, lakini ukiwa umepata kama bado uko nje na ukuje hapa ni vizuri sana, itaweza kukusaidia wewe kuweza kujipata kwa mengi. Kwa nini ni muhimu sana kutafuta kazi ama kuanza kutafuta kazi mapema kama bado ungali kwenye nchi yako? Kwa nini ni muhimu? Kupata kazi mbele uweze kuingia Canada iko na benefits zake ambazo ni nyingi sana, sababu inakupea peace of mind ama utulivu wa moyo. Yeah. Inakupea peace of mind ukijua ya kwamba ukiingia Canada hautakuwa na shida ya kuanza kutafuta kazi. Utaingia uanze kufanya kazi ukijua ya kwamba naingia nikianza kuhesabu pesa zangu, na unakuwa na uhakika ya kwamba maisha yako Canada haita kusumbua kidogo, ama hizo shida kidogo ambazo zingekukumba hapo mwanzo hazitakuwa. Juu utaingia ukijua nitaingia, kisha siku kidogo nitakuwa na uwezo wa kulipa nyumba, kisha siku kidogo nitakuwa na uwezo ya kununua kama ni chakula na kujipanga kwa mambo mbalimbali ambao inaweza kunisaidia. So adjustment yako hapa Canada itakuwa rahisi sana ukiwa na kazi. Kusettle kwako haitakuwa kibarua kigumu sana. Life yako hapa na maisha yako hapa itakuwa iko sawa. Hautasumbuka kuhusu kujua jinsi ya kulipa bill zako ikiwa utapata kazi mbele ya kuweza kuingia. Na kuna wengi tu ambao wako nje na sababu ya hali ambayo iko huko, sijaisema kwa ubaya, lakini unajua mimi ni Mwafrika, naelewa nchi zetu za Kiafrika na hali ambayo inaendelea. Kuna maeneo mingi sana ambayo ziko na vita, ikiwa Kongo kama ni nchi yangu na mengine Ambao hayapo sawa hata baadhi ya nchi zinazotuzunguka. Tunajuana kama Waafrika na ndio sababu kubwa ya kuweza kufanya video hii, sababu najua wengi wakipata nafasi ya kuweza kuingia hapa wanaweza kufanya kazi na kusaidia jamii zao huko manyumbani. Ndio sababu kubwa ya mimi kuweza kufanya video hii. So jambo la pili ni wapi ambapo unatakiwa kufanya search yako wakati unataka kufanya kazi. Where to start your job search wakati ambapo uko nje ya Canada. Hatua ya kwanza ni kutumia Canadian online platforms kwa ajili ya kuweza kutafuta kazi. Najua kuna wakati opportunity inatokea na huwa na share kwenye channel hii. Ndio maana nimesema kama wewe ni mpya kumbuka kusubscribe, na ikiwa uko na ndoto ya kuja Canada na umeangukia channel hii, basi utakuwa uko mahali pazuri. Canada siku hizi vitu nyingi sana ziko online. Yaani vitu za on-site, vitu za makaratasi ni kidogo sana. Vitu za makaratasi ni kidogo sana. Vitu nyingi saa hizi ziko online. Na hata ukitaka kutafuta visa, lazima visa utatafuta online. Ukitaka kulipia baadhi ya vitu zao hapo utalipia online. Ndio maana lazima kuwa makini pia. Na kwa shughuli ya kutafuta kazi lazima kuwa makini, sababu hapa pia kuna wale ambao wako hapa Canada, kuna wale ambao wako nje ya Canada na washajua ni ndoto ya wengi sana kuja Canada. Sasa pia wao wanatumia fursa hizo kugonga watu. Utafikiri ya kwamba ni kampuni ya ukweli. Ndio maana ni vizuri uweze kunisikiza vizuri na kufata hizi ambazo nakuambia hapa kusudi uweze kujua zile za ukweli na zile ambazo ni za conman. Na najua nitafanya pia video ya kuweza kuwasaidia jinsi ya kujua job offer ya ukweli, jinsi ya kujua website ya ukweli na jinsi ya kujua maconman. Sababu kuna ndugu zangu wengi ambao wamepigwa kwa njia hiyo, na wengi naona kwa email ambazo wanatumiwa, wengi wananiambia kwamba nilipata kazi Canada na nikaambiwa nitume pesa, nikatuma pesa na hao watu wakafunga. Kitu cha kwanza ambacho nitakuhakikishia ni ukipata kazi hapa Canada, hakuna pesa yoyote ambayo utaambiwa utume kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Nadhani tuko tunaelewana. Hakuna mahali popote ambao unajua hapa ati sijui corruption kwanza haikuagi. Inaweza kuwa chini ya maji lakini haikuagi. Na hakuna kazi ambao mtu atakuconnect akwambie ulipe sijui kiasi fulani ya pesa kusudi uweze kukubaliwa kwenye hilo kazi. Sijui unatakiwa kuprint makaratasi fulani juu ya kukubaliwa hapa, basi wewe tuma sijui dola kiasi fulani ikusaidie kwa ajili ya kufanya haya na haya, ndio hii shughuli yako hapa iweze kupitia. Uongo. Hiyo ni uongo. Ukipatana na watu kama hao, ukipatana na email kama sijui umekubaliwa kazi chini ya muda fulani, unatakiwa kuanza application yako, unataka kulipa fee ya application, tuma sasa kiasi fulani ya pesa. Uongo. Ukipatana na mtu kama huyo usitume pesa, huyo ni mkora. Pia yeye ako na shida saa zingine hata kukuliko wewe, na ndio pia njia yake ya kutafuta hiyo. Unajua mjini kazi, mjini hakuna shamba. Kwa hiyo wengi wanatumia ujanja kama hizo kwa ajili ya kuibia watu kwenye mitandao. Ndio maana ni vizuri sana kuwa makini na hayo. So ukiona mtu anakuitisha vitu kama hizo usikubali. Canada ukishapata kazi unapata kazi for free. Utapewa job offer ukiambiwa kwamba umekubaliwa kazi. Kitu ambao wewe pengine utataka unaweza lipia ni wakati ambapo umefanya application yako, na application inafanyika kwa website ya government ya Canada ambao utaenda kuhitaji visa, na huko ndio unaweza ukalipia. Kila kitu itakuwa iko wazi, na wao hawawezi wakakutumia email ya kusema hii ni email ya kutoka kwa government, umefanya hivi na hivi sijui nini. No, kila kitu inapitika kwa IRCC website. Na ukitumwa huko, kukiwa mahali yoyote ambayo inahitaji pesa ama mabadiliko, wao watakuambia nini? Uko na email, uko na message, utapata notification ya kwamba uko na message kwa hiyo portal ya IRCC, na huko ndio wewe utaenda kuangalia message ambayo utakuwa umetumiwa.
Lakini hawatakwambia ati wakutumie email, utume pesa kwa hii namba, kwa hii address, kwa hii uongo. Lazima kila kitu utaandikiwa huko kwa portal yao. Nadhani nitafanya video ambayo na share screen nikikuonesha vitu nyingi ambazo zitakusaidia kuepukana na hao watu. Usiwe unatafuta fursa na mtu mwingine pia anatumia hiyo nafasi yako ya wewe kutafuta kama fursa ya kujiridhisha yeye na aweze kukuibia. Nawapenda sana na ndio maana nahakikishaga nafanya vitu ambazo zitawasaidia na kuwachanua pia, mtu asikuje kuwa mjanja na kuwapeleka kwa vitu ambazo zitawaumiza. Nadhani mmeweza kuelewa hiyo. So step ya kwanza ni kutafuta kazi kwa ma online portal hapa Canada. Kuna ma website nyingi ambazo zinaweka kazi na ni ma website ambazo zinatambulika na government ya Canada na lazima process ipitie huko. Tofauti na hayo, kuna pia zile ambao unapata ni kampuni inataka watu na kuna mtu ambao alifanyikiwa kuweza kujua hayo na akapata link ya kampuni hiyo, inaweza pia ikasaidia. Kama vile huwa tunafanya research, tukishapata hawa wanahitaji mtu, tunawatumia website, mna apply hivyo. Lakini wengi kupitia hiyo wako wanaibia wenzao, wengi wanaibia watu, na wengine wanapata hawako hapa, wanaishi Afrika lakini kazi yao ni kugonga watu, wanakuambia wako Canada. So nitawafunza jinsi ambao mnatakiwa kuangalia na kujua hizo email zao za uongo. Najua itakuwa rahisi kwako wakati unaendelea kutafuta, unajua email yoyote ambayo itaingia utakuwa na jinsi ambayo utajua hii ni ya ukweli ama hii ni ya uongo, huyu ananidanganya, huyu ni mkora, na jinsi ambayo unatakiwa kuwapima kusudi ujue kama ni wa kweli ama ni waongo. Nitafanya video ambayo itawasaidia kujua hayo, sababu najua ni wengi sana wanahitaji kuja Canada, na hayo ni mambo muhimu sana ambao ukijua itakusaidia wakati uko unatafuta kujua the right platform unatakiwa kupitia. Kuna kama LinkedIn inawekwaga jobs zile za ambazo ziko legit mingi kwa ajili ya kukuja Canada na kuweza kusaidia. Kuna Indeed. Indeed inafanya sana hapa Canada. Watu wanatafuta nayo kazi hapa ndani kama vile nje. Na kuna wengi sana ambao nimekutana nao ambao walitumia Indeed kuweza kufika hapa Canada. Kwa hiyo pia wewe unaweza kuwa unapitia hizo na kufanya search yako. Najua shida wengine wanakufa moyo mapema sana. Unapata mtu anakufa moyo mapema sana. Pitia hizo platform. Kila leo jipangie muda, kila siku mbili pata zile kazi ambazo zimewekwa leo, imewekwa jana, imewekwa saa hii, itakusaidia pakubwa. Lakini unapata wengi wanapata zile kazi ambao iliwekwaga miezi 3, miezi 4, ishapata mtu ashakuja na ashaanza kufanya kazi, ndio wewe tena na wewe unaenda kuapply hiyo kazi. Hapo unakuwa unapoteza muda. Kuna Glassdoor, website inaitwa Glassdoor. Na website ingine ambao hiyo ni ya government ya Canada. Kila siku nazidi kurudia. Unajua naambiaga watu juu ya Job Bank, wengine wanafikiriaga ni kama hakuna kazi inaweza toka kwa Job Bank. Hiyo inakuwaga tu ya kupoteza muda. Wao hawajibigi email, hawajibigi messages. Hiyo ni website ya government ya Canada ambao zile kazi zote ambazo zinapitiaga hapo zinatambulika na government ya Canada. Na wale ambao wanaweka kazi hapo wanalipia hiyo government, wanalipia hiyo website kwa government. So mtu hawezi kuja kuweka hapo kazi ya ukora, na sio rahisi employer ambaye ulipata hapo awe ni mkora, ama upate wale watu ambao wanaibiana ati aliwekwa pia hapo kwa Job Bank na ndio mahali akaanza kuandikia hizo message za kukwambia tuma pesa, sijui ya application, tuma pesa, sijui ya nini. Hapana. Ukipatana na kitu kama hiyo hapo itakuwa ni uongo. Lakini huko kwingine unaweza ukagongwa muda wote. Ndio maana ni vizuri sana kuwa napitia vitu kama hizo na zitaweza kusaidia. So tumia njia hiyo kufanya search. Kitu ingine, create profile yako kama ni ya LinkedIn, unaweza kuwa na share na kutafuta my employers hapa Canada kupitia hizo platforms. Na profile yako, tengeneza profile ya mzuri. Weka kila kitu ambayo inahitajika. Jaribu kujifunza hizo matips ya vitu ambao inaweza kuvutia. Nini itafanya employer akuone wewe ndio mzuri kwa hilo kampuni? Kumbuka kunaweza kuwa na offer ya kazi, ni kazi moja. Na hiyo kazi watu ambao wameapply zaidi ya 100. Wanahitaji watu wawili lakini watu 1000 wameapply.
Nini ndio itafanya wewe uonekane bora zaidi kuliko wale wengine 998? Oh, no, 999, na wewe ndo hiyo 98, sababu ni wawili wanahitajika. Wewe na huyo, wewe ndio uonekane bora zaidi. Unajua hizo ni vitu ambavyo unatakiwa kuconsider, ni vitu ambazo unatakiwa kuweka kwa akili. Tengeneza profile ambayo inavutia. Tengeneza profile ambayo ni ya maana. Tengeneza profile ambayo itakupea kazi. Usiitengeneze tu kwa kutengeneza kitu ambao haiko sawa, kitu ambao sijui aje. Hapana. Tengeneza profile. Kama ni CV na cover letter, tengeneza kitu ambayo itavutia. Nini ambao itakufanya wewe ndio uonekane bora kuliko wale wengine? Kwa nini bosi akuchague wewe, aache hao wengine wote wengi sana? Tengeneza profile ndugu yangu. Napenda sana nione umefanyikiwa na umeingia hapa pia kutafuta maisha. Kuja utafutie familia. Tengeneza profile. Najua itakusaidia sana. Na uwe unai-update. Unatakiwa pia kuwa na update profile yako. Ni jambo muhimu sana. Nadhani tuko pamoja. Kuna hizo employer websites. Unaweza ukaangalia website za employers directly bila kupitia kwa hizo ma Indeed, ma Job Bank. Sababu makampuni pia mingi ambazo zinapeanaga makazi wanaweza weka kwa website yao moja kwa moja na kazi unaweza ukapata hapo. Sababu kampuni ziko nyingi sana ambazo ziko Canada. Unajaribu kuangalia tu zile ambazo zinajulikana. Usiangalie pia zile ambazo hazijulikani, zile ambazo ni ndogo ndogo. Na hizo ambazo ni ndogo saa zingine wanaweza kuwa wahitaji watu. Lakini ukiangalia kampuni nyingi kubwa kubwa ambazo zinajulikana, mara mingi zitakusaidia. Unaweza ukakutana na opportunity huko ama fursa ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata kazi hapa Canada. Na ukienda kwa hizo website hata hawajaandika chochote kuhusu kazi, jaribu kuwaandikia, waoneshe wewe ni fulani, unaishi maeneo fulani na una uwezo wa kufanya kazi fulani kupitia hilo kampuni lao. Kama wanaweza kuwa na nafasi, wewe unaweza ukafanya kazi. Unaandikia kitu ambao itawafanya pia wao waone yenyewe tukihitaji mfanyakazi huyu anaweza kuwa bora. Ama kupitia zile maneno ambao unaweza ukawaandikia, wanaweza kuwa wahitaji mfanyakazi lakini wakakuita wewe kuja kufanya kazi juu wewe mwenyewe umetengeneza kazi mahali ambapo kazi haikuwa. Unaona, unatengeneza kazi mahali ambapo kazi haikuwa. Ndio maana lazima tuwe makini sana kwa hayo. Kitu nyingine, tutengeneze CV na cover letter ambao itakuwa inaweza, ambao itakuwa inaweza hapa Canada. Ile ambao utajitetea vizuri sana ndani na itaweza kusaidia. Na kama ni ile ambao ulipata ni kazi ambao wanaitisha CV na cover letter, itengeneze vizuri kwa umakini mkubwa sana kusudi iweze kukusaidia. Ujiandae pia ukiitishwa interview ukuwe uko ready. Tujifunze pia kizungu kiasi kwa wale ambao wanasema kidogo kizungu hawazoei, na itakuwa vizuri sana. Ujue kampuni kama ni kampuni ambao umepata na unataka kuapply nayo, ujue wanadili na nini, wanahitaji nini, wanafanyaka nini, itakuwa muhimu sana na itakusaidia pakubwa. So ikiwa unatafuta kazi Canada na unataka kuhamia kazi Canada, najua hii video itakusaidia pakubwa sana. Na kwa wale ambao wanaendelea kutafuta na wako wanapata wale wakora, nitafanya video ambayo itawasaidia kuweza kujua wakati anakuambia nini ndio utajua huyu ni wa ukweli, wakati wanakuandikia nini ndio utajua huyu ni mkora. So ikiwa wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe na uendelee kutufuatilia kwa mengi zaidi. Fursa zile zote ambazo zitajitokeza, sisi tuko tayari kuweza kuzileta kwenu na tunaamini ya kwamba mtaweza kusaidika. Thank you.